Mambo, unaendeleaje? Karibu kwetu. Jamani, nimechukua muda mrefu kutengeneza video nyingine kwenye series ya computer science ya C++. Lakini nimerudi na nitajaribu kutengeneza video more consistently. Sijui kwa Kiingereza tunasemaje hivyo kwa Kiswahili. Ila asante sana kwa wote ambao wameangalia video zilizopita zinazohusu computer science. Kuna watu wengi ambao wameziangalia na wengi ambao wamekuwa na maswali mengi kuhusu hii series, na wengi ambao wameniuliza kama nitakuwa nikiposti video inayofuata lini. Kwa hivyo nimerudi, nitaposti zaidi Mungu akipenda. Video ya kwanza niliyoposti kuwa kwenye syntax na semantics, na kitabu ninachokitumia ni hiki hapa. Hiki kitabu kinaitwa C++ Language Essentials, a Laboratory Course. Kwa ufupi, nitajaribu kutafsiri ninavyoweza, lakini mambo mengine siwezi kutafsiri kwa Kiswahili. Kwa hivyo kwa mfano, title za video zangu zitakuwa kwa Kiingereza, lakini nitakuwa nikielezea mambo kwa Kiswahili kadri niwezavyo. Na kama ungependa kujua mpangilio wa hizi lesoni, nitakuwa nimelinki video hapa chini ambayo nilikuwa nikielezea mipangilio ya lesoni zitakazokuwa zinakuja. Pia nitalink video ya kwanza niliyotengeneza kwenye hii series hapa chini kwenye description. Kwa hivyo kama unataka kuiangalia hiyo kwanza, unaweza kufanya hivyo afu urudi kuiangalia video. Sasa tuanze na lesoni ya leo. Video ya leo tutakuwa tukiongelea kuhusu arithmetic expression, function calls na output. Kwa hivyo tuanze na arithmetic expression. Sikuweza kutafsiri vizuri arithmetic expression kwa Kiswahili. Kwa hivyo kama unajua tafsiri yake andika hapa chini ili watu wengine wajue. Lakini kwa ufupi, arithmetic expression ni expression ambayo ina namba. Kwa mfano 25 jumlisha 2 gawanya kwa 3, hiyo ni arithmetic expression. Utagundua kwenye hii lesoni na lesoni zitakazofuata kwamba tutaongelea sana kuhusu hesabu. Computer science inaenda sambamba na hesabu, na ukifanya kozi ya computer science lazima utachukua madarasa mengi kwa hesabu. Kwa hivyo kama unapenda hesabu, labda ungependa kuanza kuchukua computer science, na kama pia upende unaweza kujifunza unavyoendelea kuchukua ya madarasa. Turudi kwenye arithmetic expression. Kwenye arithmetic expression kuna vitu vinaitwa operators. Hii ni kama jumlisha, toa, gawanya, zidisha na modulus. Modulus ni inaitwa remainder kwa Kiingereza, ila kwa mfano ukigawanya 25 gawanya 2 ni 12 alafu inabakia moja. Kwa hiyo inayobakia moja ndio inaitwa modulus. Kwa ukifanya 25 mod 2 itakuwa ina jibu lake ni moja. Sasa tutaongelea kitu kinachoitwa precedence rule. Na precedence rule ni mpangilio wa operators. Kwa hivyo kama kwa mahesabu najua kwamba operator fulani inakuja kabla ya operator fulani. Kama kuna 2 mara 3 jumlisha 4, unajua kwamba utafanya 2 mara 3 kwanza, alafu ukishapata hilo jibu utajumlisha 4. Hiyo ndio inaitwa precedence rules kwenye computer science na pia kwenye mahesabu. Kwa hiyo kwenye precedence rule tutaanza mpangilio ya ipi inakuja kwanza na ipi inaenda mwisho. Ya kwanza itakuwa ni mabano, alafu unachukua zidisha inafuata, alafu gawanya, alafu modulus, alafu jumlisha, alafu toa. Kwenye swala la arithmetic expression kuna kitu kinaitwa data types. Video iliyopita nadhani nilielezea data type nini, lakini kama sikuelezea tafadhali nijulishe hapa chini na nitajaribu kukuelezea, ila sina uhakika nitaweza kukuelezea kwa Kiswahili. Kwa ufupi, kwenye data types za arithmetic expression kuna integer na floating point. Integer ni namba kama 2, 3, 4. Floating ni zile ambazo zina decimal point. Kwa hiyo 2.5 ama 3.8 ama 4.2.
Hizo ndio floating data types. Kwa hivyo kama ukiwa unafanya mahesabu kati ya data type mbili, inabidi uconvert data type moja kwenda nyingine. Kwa mfano tukifanya 2 jumlisha 4.5, inabidi tu convert 4.5 iwe kama namba kamili, iwe 4 au 5, ama tu convert 2 iwe namba decimal point, iwe 2.0 jumlisha 4.5. Kwa hiyo mchakato wa kubadilisha integer iwe floating ama floating iwe integer inaitwa type coercion kwa Kiingereza. Kwa mfano int number, number ni variable na int ni data type. Kwa hivyo ukiona hivyo lazima iwe namba kamili, na tukitaka kutunza namba 10.66 kwenye variable ya namba, inabidi tuweke namba equal to int alafu 10.66. Kwa hivyo hiyo 10.66 itakuwa converted kuwa namba kamili. Au unaweza kufanya namba equal to 10.66, na hiyo pia ita convert hiyo 10.66 ambayo ni floating data type kuwa kwa integer data type na itaitunza kwenye variable ya namba. Kwanza inabidi ujue kwamba C++ ina maktaba kubwa ya functions ambazo zimeshaandikwa. Kwa hivyo mara nyingi hauhitaji kuandika function yako mwenyewe, unaweza kutumia maktaba ya C++ ili kutafuta functions ambayo unaitaka ili kuweza kufanikisha programu yako. Mara zingine unaweza kucombine function tofauti ili kufanikisha programu yako, au saa zingine utahitaji kutumia function moja. Hayo ni maamuzi yako. Kwa mfano, maktaba ya math.h ina functions kama cos na sin ambazo zina calculate cosine na sin, power ambayo ina raise number kwa power fulani. Kwa mfano 2 kwa power ya 4 itakuwa 2 mara 2 mara 2 mara 2. Pia kuna square root ambayo ina calculate kipeo cha namba fulani. Kwa hivyo kwa mfano hii ni program na inaandikwa hivi, alafu unaona hapo kumeandikwa cout. Cout inamaanisha kwamba utaprint kwenye screen power 3,4 alafu square root ya 81. Kwa hiyo itakuwa 3 mara 3 mara 3 mara 3 alafu square root ya 81. Kwa hiyo 3 kwa power ya 4 jibu lake ni 81 na square root ya 81 jibu lake ni 9. Pia unaweza kuandika value returning function yako ambayo inafanya kazi kama function za power na function ya square root. Kwa hivyo sasa tuangalie mfano. Ukiangalia mfano kwenye line ya 3 utaona function inaitwa kilomita, na hii function itarudisha jibu kwenye data type ya float, lakini unaipitisha integer kwenye hiyo function. Kwa hivyo tukienda kwa function ya int main kwenye line ya 6 utaona cout maili moja ni, alafu unaita function ya kilomita, unapitisha nambari moja kwenda kwenye hiyo function. Alafu kwenye mstari wa 8 unaona cout maili 10 ni, alafu unaita function kilomita, alafu unapitisha nambari 10 kwenye hiyo function. Alafu line ya 10 ni maili moja, maili 100 ni kilomita, alafu unaita kilomita, alafu unapitisha namba 100 kwenye hiyo function. Sasa ukishuka chini kwenye line ya 15, hapo ndo naona hiyo function ya kilomita. Na kulingana na hii function kuna variable ya kilo ambayo ni data type ya float. Kwa hivyo tulivyosema ni kama 1.4 au 1.5, na hii kilo inakuwa iko to 1.609. Alafu itarudisha jibu ambalo ni kilo ambayo ndio hiyo 1.609 mara float maili ambayo ndio ile namba ambayo tulipitisha kwenye function ya float. Kwa hivyo kwa mfano kwenye sentensi ya 6 itakuwa 1.609 mara 1, alafu kwenye mstari wa 8 itakuwa 1.609 mara 10, na mstari wa 10 itakuwa 1.609 mara 100. Kuna aina nyingine ya function ambayo inaitwa void function. Na void function kwa msingi ni kwamba ni function ambayo hairudishi kitu chochote. Kwa mfano, function tuliyoiona saa zile ya kilomita ilikuwa inarudisha namba ambayo ni floating, lakini kwenye void function haitarudisha kitu chochote. Kipengele cha mwisho kwenye video hii itakuwa ni output formatting. Output formatting ni jinsi ya kufanya maneno kwenye screen yavutie ama yawe kwenye mpangilio fulani. Kwa mfano, tunaweza kudhibiti mwonekano wa maneno fulani kwenye screen kwa kutumia command inayoitwa endl. Kwa Kiingereza ni end of line, kwa Kiswahili ni mwisho wa line. Kuna function nyingine pia kwenye maktaba ya iomanip.h. Mojawapo hizo functions ni setw, na setw ina define urefu wa field. Kwa mfano, kama unataka kuandika neno ni kwenye screen, alafu umeweka setw 6, itaweka sehemu mbili kabla ya neno n, alafu sehemu mbili kabla ya neno i. Kwa hivyo itahakikisha kwamba iko katikati, hilo neno liko katikati. Natumai kwamba umenielewa hapo. Kama hujanielewa tena nijulishe kwa comment section. Nitakutumia mifano ambayo unaweza ku practice ama nitajaribu kukuelezea kwa zaidi. Pia kuna function nyingine ambayo inaitwa set precision. Na set precision kazi yake ni kusema kwamba utaweka namba ngapi badala ya ile decimal point. Kwa mfano, kama unataka kuandika namba 3.1457, alafu uweke set precision, uweke 2, itaandika 3.15. Hiyo ndio mifano miwili ya functions ambazo ziko kwenye maktaba ya iomanip. Ile hiyo maktaba ina functions nyingi nyingi zaidi. Ukitaka kuangalia kwa undani zaidi unaweza kufuatilia hilo jambo. Kwa sasa tutamalizia hii video hapa. Asante sana kwa kuiangalia, na kama na maswali yoyote tafadhali nijulishe. Nitajibu kwa na posti video mara moja kila mwezi au mara mbili kila mwezi. Kwa hivyo nivumilieni, nachukua muda mrefu kutafsiri kwa Kiswahili. Pia saa zingine napata shida kujieleza, ila tutapambana hivyo hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video. Usisahau kueneza upendo wa Kiafrika ama upendo wote ulionao, kwa amani, hamna sehemu ya chuki. Kwa heri!